Ninakusalimu katika jina takatifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni kukaribishe katika kipindi chetu kizuri kinachokwenda kwa Spiritual Menu. Ni kipindi ambacho kitakuwa kinakujia kupitia mitandao ya kijamii, kupitia YouTube, Instagram, Facebook, TikTok. Na kipindi hiki kiko maalum kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu. Na katika kipindi hiki tutajifunza mambo mbalimbali ya theolojia, Biblia. Mimi ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia, nimekuwa mwalimu wa neno la Mungu kwa takriban miaka 20. Kwa hiyo ninataka nilete fundisho la neno la Mungu katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo karibu sana, endelea kunifuatilia. Nina vitu vingi ambavyo ninaamini kabisa Mungu atakuwa anasema na wewe kupitia kipindi hiki ambacho nimekipa jina la Spiritual Menu. Leo ninajikita sana katika namna mbalimbali ambazo Mungu anazungumza na wanadamu. Na katika hizi namna mbalimbali nitajikita sana katika njia 20 ambazo Mungu anazungumza na wewe. Katika hizi njia ninazoweza kuziongea nimezigawanya katika makundi mawili. Kuna zile ambazo tunasema kwamba namna maalum ambayo Mungu anazungumza na wanadamu, alafu kuna namna ya jumla. Kwa Kiingereza tunasema special revelational communication, yani njia maalum ya kimawasiliano ambayo Mungu anaitumia kwa watu wake, lakini pia kuna general revelational communication, yani njia ya jumla ya namna ambayo Mungu anawasiliana na wanadamu. Na nikianza na hii ambayo ninaiita ya jumla, nianze kwa kusema kwamba Mungu ni Mungu wa mahusiano, na alipomuumba mwanadamu alikuwa na lengo la kuwa na fellowship, kuwa na mahusiano, kuwa na ushirika. Anamuumba mwanadamu ili awe na ushirika naye, na hakuna ushirika ambao unaweza ukawepo pasipo mawasiliano. Ushirika wa aina yoyote ile na mahusiano yoyote ile, msingi wake mkubwa huwa ni mahusiano. Kwa hiyo tunaona Mungu baada ya kumuumba mwanadamu na kumweka katika ile bustani ya Eden, tunaona maandiko yanatufundisha na yanatuthibitishia kwamba Mungu alikuwa anafanya mawasiliano na mwanadamu aliyemuumba. Utaona unapoanza kusoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili, Mungu baada ya kwamba amemuumba Adamu anaanza kumpa maelekezo, anampa namna ya kuitunza bustani. Ile ni mawasiliano, ni namna ambavyo Mungu anaongea na mwanadamu. Kwa hiyo lile zoezi ni endelevu. Tunaona Mungu anampa maagizo mbalimbali, nini cha kufanya, nini cha kutokufanya, na hatuoni Adamu akijibu, lakini tunajifunza kwamba alikuwa anaelewa, kwa sababu tunaona kulikuwa na swala zima la utekelezaji. Kwa hiyo Mungu anamuumba mwanadamu awe na mahusiano naye, lakini awe na mawasiliano naye. Kumbuka ninasema kwamba kuna namna mbili, special communication revelation, alafu kuna general communication revelation. Sasa Mungu mwenyewe anatuonyesha kwamba ni Mungu wa mawasiliano, lakini neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 14 na mstari wa 17, neno la Mungu linatuambia kwamba lakini hakujiacha pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha. Haya ni maneno ya Mungu ambayo Mtume Paulo alikuwa anaongea katika muktadha fulani ambao alikuwa anawathibitishia watu waliokuwa wanaabudu miungu mingine, akimtangaza Mungu wa kweli, na katika kumtangaza Mungu wa kweli akawa anaongea jinsi ambavyo Mungu amejitangaza, Mungu amejiweka wazi, kasa kwamba Mungu hajajiacha pasipo ushuhuda. Kwa hiyo huyu Mungu ambaye hajajiacha pasipo ushuhuda amezungumza, amewasiliana na mwanadamu aliyemuumba kwa njia kadha. Na sasa ninaanza na zile njia za jumla. Katika hizi njia za jumla tunaanza kuongea habari ya Mungu kuwasiliana na mwanadamu kwa njia ya uumbaji. Uumbaji ni sauti ya Mungu. Neno la Mungu linatuthibitishia hivyo tunaposoma katika kitabu kile cha Zaburi ya 19 Na mstari wa kwanza hadi wa sita. Ninaomba nisome ili kuweza kuthibitisha au kuweza kuweka sawa hiki kitu ambacho ninakiongea kwamba Mungu amezungumza kwa njia ya uumbaji. Zaburi ya 19 na mstari wa kwanza hadi wa sita. Maneno ya Mungu yanasema hivi: mbingu za hubiri utukufu wa Mungu na anga latangaza kazi ya mikono yake. Mbingu zinatangaza utukufu wa Mungu, mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu na anga latangaza kazi ya mikono yake. Anasema mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yake haisikizani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema, kama bwana harusi akitoka chumbani mwake, la furahi kama mtu aliye hodari kwenda mbio katika njia yake. Kutoka kwake la utoa mwisho wa mbingu, na kuzunguka kwake hata miisho yake, wala hali yake hakuna kilichositirika. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Sasa katika maandiko haya mzaburi anatusaidia kuonyesha jinsi ambavyo mbingu zinatangaza, mbingu zinasema kwa habari ya muumbaji. Kwa hiyo neno la Mungu hapa liendelea kutusaidia kujua kwamba Mungu amejifunua, Mungu amejiachilia, na Mungu anaongea na mwanadamu kwa njia ya uumbaji. Lakini pia tunaposoma katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza na mstari wa 19, tunakutana pia na ushahidi mwingine unaotuthibitishia kwamba Mungu anazungumza kwa njia ya uumbaji. Katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza na mstari wa 19, neno la Mungu linasema mambo yafuatayo. Anasema, kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yale yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana ili kufahamika kwa kazi zake, yani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Anasema ule uweza wa Mungu, zile nguvu za Mungu na kazi zake, anasema zimefahamika. Zinafahamikaje? Zinafahamika kwa njia ya uumbaji. Kwa hiyo tunapokuwa tunaishi uumbaji jinsi unavyouona, mwanadamu jinsi alivyoumbwa, anavyoishi, unaona kabisa kabisa kwamba kuna namna ambayo mwanadamu alivyoumbwa ni lugha ambayo Mungu anasema kwamba mimi nipo. Zaburi ya 139 neno la Mungu linasema kwamba nimeumbwa kwa namna ya ajabu, kwa namna ya kutisha. Kwa hiyo unapomtazama mwanadamu jinsi alivyoumbwa na ile mifumo inayofanya kazi katika maisha yake, na jinsi ambavyo inategemeana na jinsi ambavyo mfumo mmoja ukilegalega mwili unaathirika, mwili unakuwa hauwezi kufanya kazi. Kwa hiyo utendaji kazi wa mwili wa mwanadamu tangu siku anazaliwa au tangu akiwa tumboni hadi anapozaliwa na kuanza kuishi, ile mifumo yote ya vyakula, mfumo wa chakula, mfumo wa upumuaji, mfumo wa damu, mfumo wa fahamu, mfumo wa kutoa uchafu katika mwili, jinsi ambavyo vimetengenezwa vinathibitisha kabisa kwamba yupo muumbaji. Kwa hiyo tunapomuona mwanadamu na uumbaji kwa ujumla wake, hiyo inatusaidia kujua ya kwamba Mungu anazungumza kwa njia ya uumbaji. Kwa hiyo sauti ya jumla ya Mungu ambayo anasema na mimi, anasema na wewe, ni kwa njia ya uumbaji. Lakini ipo njia nyingine ambayo Mungu anasema na wanadamu, na hizi ni njia za jumla ambazo kila mwanadamu anatakiwa afahamu, kila mwanadamu aelewe, kila mwanadamu aisikie hii sauti ya Mungu. Namna nyingine ambayo Mungu anasema na wanadamu ni kwa njia ambayo tunasema upaji au provision. Mungu ndiyo provider. Mungu ndiye ambaye anamsustain au anamtegemeza mwanadamu. Tunasema katika uumbaji wa dunia Mungu ametengeneza mifumo ya utegemezaji ambayo humfanya mwanadamu aweze kuishi kwa kupata mahitaji ya msingi. Mwanadamu ili aishi anahitaji mahitaji ya msingi.
Na mahitaji haya ya msingi tunafahamu kabisa, ya kwanza ni hewa, chakula na maji. Na hewa, chakula na maji ni mahitaji ambayo yanapokuwa yamekosekana mwanadamu hawezi kuishi. Sasa haya mahitaji haya ni Mungu ameweka mifumo ya kuifanya mahitaji haya yaweze kupatikana na mwanadamu aweze kuishi na kufurahia yale maisha na uzima ambao Mungu amempa. Na ukiangalia mfumo ambao Mungu ameuweka wa haya mahitaji, utajua kabisa ya kwamba yupo Mungu nyuma ya haya mambo. Nitakupa mfano. Unapoangalia ule mgawanyo wa hewa katika mbingu au katika hii hali ya hewa hii hapa, wataalamu wanatuambia ya kwamba hewa hii inapatikana kwa uwiano fulani. Kwa mfano kama asilimia 78 inasemekana au inakubalika kwamba ni nitrogen, alafu asilimia 21 hii ni oxygen ambayo huwa tunaitumia, tunaivuta, alafu tunatoa carbon dioxide ambayo hiyo ni asilimia 0.06, na asilimia zile nyingine huwa zinachukuliwa na gesi nyingine. Kwa hiyo unaona kabisa ya kwamba huu upaji wa Mungu wa mfumo wa hewa ni namna ambayo Mungu anasema kwamba mimi nipo, na Mungu akishughulika na kuvuruga hii hali ya hewa iliyopo, maisha hayawezi kuwa yapo. Na si kwenye swala la hewa tu, Mungu ameweka pia majira ambayo huwa yanaamua kuhusu upatikanaji wa vyakula. Vyakula tunapokuwa tunavipata kutoka vinakolimwa vinategemeana sana na mifumo au na misimu ya hali ya hewa. Kuna kipindi cha mvua, kuna kipindi cha kipupwe, kuna kipindi cha kiangazi, na hivi vyote huwa vinakuja kwa namna ya kupokezana ambayo unaweza kuona kabisa kwamba yupo anayeruhusu vile vipindi viweze kuwepo. Na hakuna kipindi ambacho huwa ni cha moja kwa moja kwa mwaka mzima, hapana. Vinaachiliana ili pia mazao na mimea iweze kustawi na kuweza kutoa vyakula kwa ajili ya wanadamu. Lakini kuna hali nzima ya upatikanaji wa vitoweo kama samaki, nyama, vile vyote ni vitu ambavyo Mungu amevitengeneza. Haijai kutokea hata mara moja ukaambiwa kwamba bahari imekaukiwa na samaki au viumbe wale wa majini hawapatikani, hawapo. Kwa hiyo vile vyote Mungu huwa anaruhusu katika mfumo alioutengeneza yeye mwenyewe ili mwanadamu aweze kuweza kuishi. Sasa upaji au provision ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema na sisi kwa njia ya upaji au kwa njia ya provision. Biblia katika Zaburi ya 145 na mstari wa 15, mzaburi anasema ya kwamba macho ya watu wote ya kuelekea wewe, nawe huwapa chakula chao wakati wote. Kwa hiyo upatikanaji wa mahitaji ya vyakula kwa wanadamu na wanyama na ile mifumo yote ambayo inasababisha maisha yaweze kuwepo na kusiwe na madhara yoyote ni Mungu anayehusika. Na kwa maana hiyo upaji au provision ni namna ambayo Mungu anasema na wanadamu. Lakini njia ya tatu au lugha ya tatu au namna ya tatu ambayo Mungu anasema na wanadamu, hii ni njia ambayo tunasema ni kwa njia ya dhamiri. Kwa njia ya dhamiri. Dhamiri ni sauti ya Mungu ambayo kila mwanadamu anayo. Dhamiri tunasema ni uelewa wa asili uliowekwa na Mungu ndani ya kila mwanadamu. Uelewa huu ambao humjulisha kuhusu matendo ya haki na makosa. Dhamiri ni uelewa, ni ufahamu ambao kila mwanadamu anao. Mungu ameuweka ndani ya kila mwanadamu, na ufahamu au uelewa huu ndio huwa unahakiki, unathibitisha juu ya matendo ya haki au makosa. Na kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba dhamiri ni sauti ya moyo, ya ndani ya moyo, au ni sheria ya ndani ya moyo ambayo kila mtu anayo. Na kazi kubwa ya dhamiri tunasema ni kumkumbusha mwanadamu jambo la haki na jambo lisilo la haki.
Hiyo ndio kazi ya dhamiri, kumkumbusha mwanadamu, na kila mwanadamu anayo. Biblia katika kitabu cha Warumi sura ya 2 na mstari wa 14, nikisoma pale inatupa vizuri kabisa habari ya kitu tunachokiita dhamiri. Warumi sura ya 2 mstari wa 14 hadi wa 16, maneno ya Mungu yanasema kama ifuatavyo: kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa wenyewe yakiwashtaki au kuwatetea katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawa sawa na injili yangu kwa Kristo Yesu. Maandiko haya yanatusaidia kujua jinsi ambavyo dhamiri inafanya kazi. Dhamiri nimesema ni uelewa wa ndani, ni kama sheria ambayo Mungu ameiweka, na hii huwa inatusaidia kuweza kufahamu pengine hata pasipo kuelekezwa juu ya jambo fulani. Ni uelewa wa ndani, ni sauti ya ndani ambayo Mungu ameiweka. Na dhamiri hii huwa tunasema kwamba huwa inalishwa, huwa inapandikiziwa vitu ambavyo huwa vinaifanya iendelee kuwa imara au iendelee kuwa dhaifu. Sasa dhamiri inapokuwa imefundishwa kuhusu Mungu huwa inasaidia sana mtu kuweza kuwa na maisha ambayo yanampendeza Mungu, kwa sababu dhamiri inapokuwa inamweleza kuhusu uovu, kwamba hiki kitu sio kizuri, na anapokuwa amejifunza neno la Mungu linamwambia jambo hili ni jema, jambo hili ni baya, ina maana sasa dhamiri ambayo ni kitu ambacho Mungu amekiweka kinapoambatanishwa na neno la Mungu, yule mtu anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kujua nini ambacho Mungu anakitaka. Ni kusomea vitu fulani hivi ambavyo nimeandika kutokana na dhamiri. Nasema kwamba dhamiri huimarishwa ili iweze kufanya kazi ya kumwelekeza mwanadamu kwa Mungu. Dhamiri ni kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya moyo wa mwanadamu. Sasa dhamiri inaweza kuimarishwa kwa ajili ya kutoa mwelekeo sahihi kwa namna ya kumpendeza Mungu. Lakini pia tunasema kwamba dhamiri peke yake haitoshi kumfanya mtu awe na mahusiano na Mungu kwa sababu ya anguko la mwanadamu katika dhambi. Isipokuwa dhamiri humwelekeza mtu kwenye vyanzo sahihi vya kumjua Mungu. Kwa hiyo dhamiri inaweza ikamwelekeza mtu kwenye vyanzo sahihi vya namna ya kumjua Mungu. Lakini pia dhamiri inaweza kudhoofishwa na mafundisho au ya mila na desturi. Kwa hiyo dhamiri inaweza ikalishwa neno la Mungu, lakini dhamiri hiyo hiyo inaweza ikalishwa mafundisho ambayo ni mila na mapokeo ya kibinadamu. Kwa hiyo ili dhamiri iweze kufanya kazi vizuri na kuweza kujua uelekeo ambao Mungu anataka, tunasema kwamba neno la Mungu huwa ndiyo dira inayoifanya dhamiri iweze kwenda katika mwelekeo au direction iliyo sahihi. Mwanadamu anapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, dhamiri hupewa uwezo wa kufanya kazi kama ilivyokuwa imekusudiwa na Mungu kabla ya anguko. Naona, kwa hiyo baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi, ile dhamiri yake ikawa na mapungufu, lakini anapomwamini Yesu Kristo, Roho Mtakatifu pamoja na neno la Mungu huigusa dhamiri na kuifanya iwe na mwitikio chanya kwa yale mambo ambayo Mungu anaongea na mwanadamu kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo dhamiri ni sauti ya Mungu ambayo humfanya mwanadamu aweze kutokufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Na ni dhamiri hii hii ndio inamsuta mtu anapokuwa amekosea, anajisikia kupata shida. Kwa nini? Kwa sababu dhamiri ni sauti ya Mungu ambayo inamuongoza mwanadamu kufanya kitu ambacho ni sahihi. Na dhamiri hii inapokuwa imelishwa neno la Mungu, inakuwa na nguvu sana ya kumsaidia mtu kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Na hiyo ni njia ya tatu ambayo Mungu huwa anasema na wewe. Na kila mtu anayo dhamiri. Kila mtu ana uwezo wa kuona jinsi ambavyo Mungu ana provide au Mungu anatoa au Mungu anategemeza. Lakini kila mtu ana uwezo wa kutambua uumbaji wa Mungu, jinsi ambavyo Mungu ameumba, na kwa kufanya vile Mungu anaongea kupitia haya mambo matatu. Namna ya nne ambayo Mungu husema na wanadamu, hii tunasema kwamba ni kwa njia ya ndoto. Sasa ndoto ina pande zote mbili. Ndoto ni namna maalum, lakini pia ndoto ni namna ya jumla. Huwa inategemeana na aina ya ndoto ambayo mtu amepokea. Kwa hiyo kuna ndoto zile ambazo ni jumla, lakini kuna ndoto ambazo ni maalum, zinakuwa na ujumbe wa Mungu. Neno la Mungu linatuthibitishia kwamba Mungu husema na wanadamu kupitia ndoto. Hilo halina mashaka kwa sababu maandiko hayo yanasema hivyo. Biblia katika kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 hadi wa 15, neno la Mungu linasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Kwa maana hiyo Mungu huwa anatumia ndoto kusema na wanadamu ili waweze kuelewa kile ambacho anakitaka. Lakini pia tunasema ni muhimu pia kutambua kwamba sio kila ndoto huwa ni namna ambayo Mungu anasema na wanadamu. Kuna ndoto nyingine ni ndoto tu za kawaida, ndoto zinazotokana na shughuli za siku nzima, mmepambana, ubongo unahifadhi yale matukio, inafika mahali mtu anapokuwa ametulia, basi yale mafaili yanaanza kufunguka, mtu anaanza kupitia yale mambo ambayo yalikuwa yametokea mchana au hata siku kadhaa zilizopita. Biblia inasema katika Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3 na wa 4, neno la Mungu linasema, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Sayansi ya ndoto inafundisha kwamba ndoto hutokea wakati ubongo unapokuwa haupo katika kiwango cha juu cha utendaji kazi na wakati anapokuwa mtu amelala. Matukio ya mchana au matukio ya zamani yaliyohifadhiwa huanza kuachiliwa katika namna ambayo sio rahisi kuelezea, na mtu huanza kuona vitu kwa njia ya ndoto. Hiyo ndiyo sayansi ya ndoto. Kwa hiyo zipo ndoto ambazo zinatokana tu na shughuli au maisha ambayo tuliwahi kuyapitia. Kwa hiyo inafika mahali fulani vile vitu vinaanza kuachiliwa na ubongo, na hivyo mtu anakuwa anaota. Lakini sasa ukiachilia hizo ndoto za kawaida, ndoto za jumla, tunasema zipo ndoto ambazo huwa zina ujumbe kutoka kwa Mungu, na tuna mifano mingi katika Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya, ambayo ndoto ilikuwa ni sauti ya Mungu au ni maelekezo ya Mungu ya kutaka watu wake waweze kufanya vitu fulani. Kwa Mungu alitoa maagizo kwa njia ya ndoto. Kwa zipo ndoto za kimungu kabisa. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 20 mstari wa kwanza na wa 3 hadi wa 6, kuna tukio pale ambalo mfalme Abimelech alionywa na Mungu kupitia ndoto pale alipomchukua Sara mke wa Ibrahimu. Ibrahimu wakati anakimbia katika utafutaji wa kupambana na changamoto zilizokuwa katika eneo alilokuwa anaishi, aliamua kwenda nchi nyingine, na alipokwenda katika ile nchi mke wake alikuwa ni mrembo. Kwa hiyo Ibrahimu katika namna ya kutaka kuepuka kuuawa, akasema kwamba Sara ni dada yangu, ili isije kuonekana kwamba ni mume. Kwa hiyo wakamuua, alafu wakamchukua Sara. Kwa hiyo ilikuwa ni kama mbinu ya kujiepusha na kifo ambacho aliona kinaweza kikatokea. Sasa baada ya kwamba amesema hivyo, ni kweli walipokwenda katika ile nchi, mfalme alimchukua yule mke wa Ibrahimu akaenda naye nyumbani. Lakini usiku Mungu alisema naye kwa njia ya ndoto kwamba asimguse yule mwanamke kwa sababu ni mke wa mtu. Biblia inasema, lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe, kwa sababu mwanamke uliyemtwaa ni mke wa mtu. Lakini Abimeleki alijitetea akasema, mimi nilifanya hivi kwa nia njema kabisa, kwa sababu niliambiwa kwamba huyu ni dada wa Ibrahimu. Na Mungu akamwambia, ndio maana sikuruhusu mguse, kwa sababu nilikuwa ninajua kabisa ya kwamba ndani ya moyo wako ulifanya kwa nia ya kujua kabisa kwamba huyu sio mke wa mtu. Na unapoendelea kusoma katika ile Mwanzo 20 hadi ule mstari wa 6, Biblia inasema mstari wa 6, Mungu akamwambia katika ndoto, Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikazuia usitende dhambi, kwa hiyo sikuacha umguse. Haya ni mambo ambayo yanaendelea katika ndoto. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, ninapenda uelewe kabisa ya kwamba zipo ndoto za kimungu ambazo Mungu huwa anasema na watu wake. Hizi ni namna maalum Mungu anaweza akasema na wewe kwa njia ya ndoto. Lakini pia kumbuka, sio kila ndoto unayoota imetoka kwa Mungu. Zipo ndoto ambazo nyingine zimetokana tu na shughuli za mchana au matukio yaliyowahi kupita. Kwa hiyo huo ni mfano wa kwanza wa jinsi ambavyo Mungu anasema na wanadamu kwa njia ya ndoto. Lakini mfano mwingine katika Biblia, ipo mifano mingi sana, lakini mfano mwingine katika Biblia ni ule tunaopata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41 na mstari wa 25. Katika muktadha huu tunamuona Farao akiota ndoto, na baada ya kuwa ameota ndoto hii alitafuta watu kadha wa kadha wa kumtafsiria, lakini ilikuwa ni namna ambayo Mungu alikuwa ameandaa pia kuweza kumtoa Yusufu gerezani ili akatumike katika kutafsiri ile ndoto. Na Yusufu alipokuwa ameenda kwa mfalme Farao ili aweze kumtafsiria, ndipo andiko hili linapokuja. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja, maana alikuwa ameshaota ndoto mbili zinazotofautiana, lakini maana yake ilikuwa ni moja. Kwa hiyo Yusufu akamwambia Farao ya kwamba ndoto ya Farao ni moja, Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Kwa hiyo kupitia ndoto Mungu anasema na Farao yale ambayo Mungu anataka yaweze kufanyika au yale atakayofanyika au yale atakayotokea, anasema naye kwa njia ya ndoto. Na mifano mingi tu katika Biblia, katika Agano la Kale tunayo. Tunakutana pia na mfano mwingine ni wa ndoto ya Nebukadneza. Nebukadneza aliota ndoto kisha akaisahau. Baada ya hapo akalazimisha waganga wake na watabiri wamwambie ndoto na kisha watafsiri. Jambo hili lilikuwa ni gumu sana, na aliwatishia kwamba msiponikumbusha ndoto, lakini pia msiponitafsiria nitaenda kuwaua. Na hii pia ilimuhusu Danieli pamoja na wenzake wale watatu. Lakini sasa tunapoendelea tunakuja kugundua kwamba Danieli na wenzake walienda wakamuomba Mungu. Walipokuwa wamemuomba Mungu, Mungu aliwafunulia ile ndoto na tafsiri yake. Ndipo Biblia inatuambia Danieli alithibitisha kuwa ndoto aliyokuwa ameota Nebukadneza haikuwa ndoto ya kawaida, na ni katika ndoto hiyo Mungu alikuwa anasema na watu wake. Kwa hiyo unaposoma kitabu cha Danieli sura ya 2 na mstari wa 28, maneno ya Mungu anasema huyu ni Daniel anaongea, anasema, lakini yupo Mungu mbinguni afunuaye siri, anayemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Anasema, ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Kwa hiyo Danieli huyu mtu wa Mungu, wameenda wameomba, Mungu amewafunulia, na sasa anakuja anaanza kumwambia Nebukadneza, hii ndiyo ndoto uliyoota na huu ndio ujumbe ambao Mungu amekupa kupitia ndoto. Kwa hiyo zipo ndoto ambazo ni sauti ya Mungu, zipo ndoto ambazo Mungu huwa anatujulisha, anatufahamisha juu ya kile ambacho kitatokea katika siku za mbele. Lakini pia tunayo maandiko ya kutosha tu na mifano kadha wa kadha katika Biblia. Kwa mfano, tunapoangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 31 na mstari wa 24, Yakobo akiwa amemtumikia Laban kwa muda wa miaka ya kutosha, Na sasa ulikuwa umefika wakati ambao Yakobo alikuwa anahitaji kuondoka. Sasa alipokuwa anaondoka ni kama vile alitoroka. Akawa ametoroka na binti wa mzee Labani. Sasa Labani kile kitu kilimkera sana na akaamua kumkimbiza Yakobo, akamfuatilia Yakobo. Na alipokuwa anamfuatilia Yakobo, ndani ya moyo wake alikuwa amedhamiria kumtenda mambo mabaya. Kwa hiyo kitu kilichotokea, Mungu alimuonya kwa ndoto wakati wa usiku kwamba usifanye kitu cha namna yoyote, kwa sababu Mungu alikuwa katika huo mchakato wote na mambo yote aliyokuwa yanaendelea. Kwa hiyo Biblia inasema, akasema Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya usiku akamwambia, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Mungu anasema na huyu mtu kwa njia ya ndoto kwamba usiseme chochote kibaya wala kizuri kwa huyu mtu, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni mbeba agano, ni mtu ambaye Mungu alikuwa na jambo nale. Kwa hiyo akawa amemuonya kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo nini tunachoendelea kujifunza hapa ni kwamba zipo ndoto za kimungu kwa mujibu wa neno la Mungu. Kwa hiyo mpendwa unayenitazama, inapotokea kwamba umeota ndoto, umepata ndoto, hebu pata muda wa kutafakari, pata muda wa kumwomba Mungu ili uweze kuona pengine katika ndoto hiyo kuna kitu Mungu anasema na wewe. Lakini tunapoendelea katika Agano Jipya, tunapata kielezo cha namna Mungu anavyoongea kwa ndoto kupitia maisha ya Yesu, ya Yusufu yule aliyekuwa mama yake Yesu. Wakati Mariamu akiwa ameposwa na Yusufu alionekana kwamba ana mimba, inaonekana Mariamu amepata mimba. Yusufu aliazimia kumwacha kimya kimya ili asimdhalilishe huyu binti ambaye alionekana ana mimba wakati huo amechumbiwa, na ile ilileta shida. Kwa hiyo Yusufu aliamua kumwacha kimya kimya. Biblia inasema Mungu alimtokea Yusufu kwa njia ya ndoto akasema naye. Katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 20, Biblia inasema basi alipokuwa akitafakari hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto usiku akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa ndoto inatumika kucommunicate, ndoto inatumika kumwelezea huyu mtu nini cha kufanya. Na kuna wakati mfalme Herode pia alitaka kumuua Yesu. Yesu alipokuwa amezaliwa, na hasa alipojulishwa kwa wana majusi kwamba amezaliwa mfalme ambaye amebeba makusudi ya kiungu, Herode alipanga mipango ya kumuua Yesu. Lakini nini tunachojifunza pale? Tunaona kwamba wale mamajusi walipokuwa wanaenda kule kumsujudia Yesu, Herode akamwambia, mtakapokuwa mmemaliza hiyo shughuli, naomba mje mnipe maelekezo mahali alipo huyo mtoto, na mimi niende nikamsujudie na kutoa zawadi zangu. Lakini Biblia inasema Mungu aliwaonya katika ndoto kwamba wasimrudie tena Herode kwa sababu hakuwa na nia nzuri. Biblia inasema nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Hiyo ni Mathayo sura ya 2 na mstari wa 21. Kwa hiyo haya ni namna ambayo tunapata uthibitisho wa jinsi ambavyo Mungu anasema kwa njia ya ndoto, Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini pia baada ya Mungu kusema na majusi kwa njia ya ndoto, Mungu pia alisema na Yusufu kwa njia ya ndoto pia kuhusu mipango na njama za Herode za kutaka kumuua Yesu. Na Mungu alisema na Yusufu tena kwa ndoto. Ukisoma Mathayo 2:13 nasema, nao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka mchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Herode anamtafuta mtoto Yesu ili aweze kumwangamiza. Mungu anasema na Yusufu kwa mara nyingine tena kwa njia ya ndoto. Lakini huyu Herode aliyekuwa anataka kumuua Yesu Anafariki. Kumbuka kipindi hicho tayari Yusufu na Mariamu na Yesu wamekimbilia Misri kama Mungu alivyokuwa amesema. Huku nyuma Herode anakuja anafariki. Sasa Yusufu anajuaje kwamba Herode amefariki? Biblia inasema baada ya Herode kufariki, Mungu alimtokea Yusufu kwa njia ya ndoto akimtaka arudi nchini Israeli. Kwa hiyo Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19 hadi wa 20, hata Herode alipofariki, malaika Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Kwa Mungu anatuma ujumbe wake kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo hii ni namna ya nne ambayo Mungu huwa anasema na sisi. Mungu anasema na sisi kwa njia ya ndoto. Tumejifunza kupitia maandiko, Agano la Kale na Agano ya Jipya, Mungu anasema kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo inawezekana kabisa Mungu amesema na wewe, amekupa ndoto kabisa ambayo ni ya kimungu. Unachotakiwa kufanya baada ya kupata hizi ndoto, hebu pata muda wa kumuomba Mungu, pata muda wa kutaka kujua maelekezo, ile ndoto ina maana gani. Ukiwa na vipindi vya kumwomba Mungu na ukitafakari, kuna namna ambayo Mungu atafungua milango mingine itakayokusaidia kuweza kupata tafsiri ya ile ndoto ambayo umekuwa umeota. Nitoe angalizo kwamba sio kila ndoto imetoka kwa Mungu. Ndoto nyingine zinatokana tu na maisha na mapambano ya kila siku. Kwa hiyo usije ukafika mahali kila ndoto utakayoipata unasema kwamba nitafute maana. Nyingine hazina maana, ni ndoto tu za kawaida. Namna nyingine ambayo Mungu huwa anasema na sisi, anasema na wewe, ambayo pia ni njia ya kawaida, tunasema kwamba ni njia ya matukio. Matukio ni sauti ya Mungu. Matukio ni moja ya namna ambayo Mungu huwa anawasilisha ujumbe kwa mwanadamu. Kuanzia Agano la Kale hadi Agano Jipya, kuna mifano mingi ambayo Mungu ametumia matukio kuwajulisha wanadamu ya kwamba yeye yupo kazini. Na mifano kadha wa kadha ambayo ninataka niitumie ni katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 9, na kitabu cha Samueli hicho hicho sura ya kwanza sura ya 9 mstari wa 15 hadi wa 21. Katika hii scenario au katika mazingira haya unakutana na namna ambavyo Mungu alikuwa anamtaka au anamwandaa Sauli aje kuwa mfalme. Katika mazingira haya Sauli alikuwa ni mchunga punda wa baba yake. Kwa hiyo ilitokea punda akawa amepotea. Baada ya kwamba punda amepotea, anataka kujua punda ameenda wapi. Yule mtu waliokuwa wanasaidiana naye katika uchungaji wa punda akamshauri akasema hivi, kuna muonaji. Muonaji walikuwa ni watu ambao walikuwa na uwezo wa kuweza kutambua, kutazama kipindi cha sasa kwamba kupiga bao au kupiga ramli, lakini sasa hawaonaji walikuwa ni watumishi wa Mungu ambao alikuwa amewapa uwezo wa kutambua. Kwa hiyo rafiki yake akamwambia kuna muonaji, hebu twende tukapate maelekezo ya kujua kwamba yule punda ameenda wapi. Sasa wakati huo huo Sauli anajipanga kwenda kwa mwonaji. Mungu akawa ameshasema na Samueli ambaye alikuwa ni mwonaji, akasema ya kwamba kuna mtu anakuja, huyo atakayekuwa amekuja nataka umpake mafuta kwa ajili ya kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Kwa hiyo katika tukio hili kupotea kwa yule punda ilikuwa ni sauti ya Mungu ambayo alikuwa anasema na Sauli. Ilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa linamuingiza Sauli katika mipango na makusudi ya Mungu. Asingeweza kutambua kwa namna nyingine yote ile, au asingeweza kupatikana kwa namna nyingine yote ile. Mungu alitumia tukio hili kuweza kuonyesha kwamba anamtaka huyu Sauli ili aweze kumtumia. Lakini tunaendelea katika kitabu cha Samueli, tukirudi nyuma ile sura ya 3, wakati Mungu ndio anaanza kumwandaa Samueli kwa ajili ya utumishi, tunakuta kwamba Taifa la Israeli walikuwa na mapigano na Wafilisti, na katika mapigano haya ilifika mahali ambapo wana wa Israeli walikuwa wanaenda kuzidiwa. Wanaenda kuzidiwa, na sasa kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea mahali pale. Sasa Mungu alimwambia Samueli kwamba ninaenda kufanya kitu. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 11, Mungu alimwambia mtoto Samueli, Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo atakayesikia masikio yake yatawasha. Anasema naenda kutenda tendo. Ile tendo itakuwa ni sauti ambalo litamfanya kila mtu aweze kustuka na kusema kwamba nini kinachoendelea mahali hapa. Sasa katika mapigano haya ilifika mahali ambapo wana wa Israeli waliona wachukue sanduku la agano na walipeleke vitani kule ili liwasaidie kuweza kushinda. Na ni kweli waliamua kufanya hivyo. Na wakati wanalipeleka ile sanduku la agano, Biblia inatuambia kwamba wana wa Israeli walianza kushangilia. Ule ushangiliaji na kishindo kile ulisababisha Wafilisti waulizane kwamba nini kinatokea. Wakaambiwa kwamba wana wa Israeli wamekuja na sanduku la agano ambalo limembeba Mungu wao. Kwa wakatiana nguvu kwamba jamani, hawa jamaa wamekuja na ile sanduku, mambo yatakayoenda kutokea hapa ni makubwa. Kwa hiyo walijikaza wakapambana, na walichokuwa wamepambana pale walifanikiwa, wakawapiga wana wa Israeli, na Mungu aliruhusu lile sanduku la agano liweze kutekwa na kupelekwa katika nchi ya Wafilisti. Sasa hili lilikuwa ni tukio ambayo ilikuwa ni sauti ya Mungu kwamba mimi siko pamoja na nyinyi, nimewaacha. Lakini pia kuna watoto wawili wa Eli ambao waliuawa siku ile wakawa wamekufa. Lile lilikuwa ni tukio ambalo pia ilikuwa ni sauti ya Mungu ambaye alikuwa anasema nao. Lakini lile sanduku pia lilipopelekwa katika ile nchi ya Ufilisti kule, kuna mambo yaliendelea kutokea. Lile sanduku alipokuwa ameenda kuliweka katika hekalu la ile miungu ya Wafilisti, asubuhi wakuja kukuta kwamba ile miungu imedondoka, imepigwa mweleka chini, wakainyanyua. Kesho yake wakaja kukuta kwamba ile miungu imepasuka pasuka. Wakajua kwamba hapa palikuwa na shida, na walichoamua kufanya sasa ni kulitoa ile sanduku la agano, wakataka kulirudisha. Lakini kila mahali ambapo sanduku la agano lilipita yalikuwa yanatokea matukio mbalimbali ambayo yalikuwa na madhara, na hii ikaonyesha kabisa wenyewe wakaja wakagundua kwamba haya mambo yanatokea ni kwa sababu Mungu wa Israeli yuko pamoja na hili sanduku lake, na hapa anaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Kwa hiyo katika namna hii ya matukio fulani fulani kutokea, ilikuwa ni sauti ya Mungu. Mungu anasema kwa njia ya matukio. Mpendwa unayenisikiliza na kunifuatilia katika kipindi chetu hiki kizuri cha Spiritual Menu, matukio ni sauti ya Mungu. Ni vizuri kufika mahali ukatafakari unapokuwa unakutana na mambo fulani fulani ambayo mengine yanakuwa yamelenga kukuangamiza, unatoka salama. Ile ni sauti ya Mungu, anakuwa anasema na wewe, anakuwa anakuonya. Matukio ni mambo ambayo Mungu huwa anayatumia. Katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 7, ya 8, ya 9, ya 10, ya 11 na 12, kuna matukio ambayo Mungu alikuwa anasema na Farao ili ajue ya kwamba Israeli ni nani na Mungu wa Israeli ni nani. Yako matukio pale ukisoma yale mapigo ambayo Farao alikuwa anayapata au taifa la Misri walikuwa wanapata, yale yote ni sauti ya Mungu. Lakini pia wana wa Israeli baada ya kwamba wametoka kule katika nchi ya utumwa, walifika katika bahari. Ile bahari ikapasuka pale, watu wakapita katikati. Yale ni matukio yote ambayo Mungu alikuwa anasema na wana wa Israeli.
Na ndio maana unapokuja kuendelea huko mbele utakuta kwamba Mungu anasema, mnaona jinsi ambavyo niliwachukua kutoka Misri kama kuwaweka katika mbawa za tai. Kwa hiyo ina maana yale matukio Mungu alikuwa anasema nao kwamba mimi niko pamoja na nyinyi, nyinyi ni watu wangu, nitawalinda, nitawatetea. Kwa hiyo yapo matukio ambayo huwa yapo maalum kwa ajili ya Mungu kusema na sisi na kutuonyesha kwamba kuna kitu fulani kinaendelea. Kwa hiyo ni muhimu sana rafiki, ndugu yangu unayenisikiliza na kunifuatilia katika kipindi hiki, kujaribu kutathmini na kuangalia matukio yanayokuwa yanaendelea katika maisha yako. Ndio maana watu wengine wasiokuwa na Mungu huwa matukio yanapokuwa yameendelea kuwa mabaya, huwa wanasema kwamba kuna mkosi, kuna jambo fulani halijakaa vizuri, ngoja sasa twende kwa wataalamu wakaenda kutondolea ule mkosi. Kwa hiyo hata watu wanaamini ya kwamba matukio mabaya yanapokuwa yanaendelea, huwa wanaamini kabisa kuna nguvu fulani ambayo inakuwa inatendeka. Lakini ukija kwenye neno la Mungu, Biblia, maneno ya Mungu yanatufundisha ya kwamba matukio huwa ni sauti ya Mungu ya kuonya na kuwatahadharisha watu au kuonyesha kabisa kwamba Mungu yuko pamoja na watu wake. Hiyo ni katika Agano la Kale. Lakini katika Agano Jipya pia tuna mifano kadha wa kadha ambayo inatusaidia kuangalia matukio ambayo Mungu alikuwa anatumia. Tunapoangalia katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Luka, ile swala la Mariamu kupata mimba kwa njia ya uwezo wa Roho Mtakatifu, kile kitendo ni sauti ya Mungu. Ile mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ilikuwa ni sauti ya Mungu. Ilikuwa ni tukio ambalo ni la ajabu, tukio ambalo sio la kawaida. Ni ishara kubwa kwamba Mungu alikuwa yupo kazini na kuna kitu alikuwa anafanya. Kwa kuzaliwa kwa Yesu kulishatabiriwa miaka mingi kabla ya tukio. Sasa Mungu anaanza sasa kuthibitisha lile neno lake kwa njia ya Mariamu kupata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu alinena kuwa ujio wa Yesu Kristo ulikuwa ni utimilifu ahadi ya ukombozi wa Israeli na ulimwengu kwa ujumla. Sasa anafanyaje? Anaongea kwa njia ya tukio ambalo ni la ajabu. Lakini pia tunakutana na Zakaria baba yake Yohana Mbatizaji, alipigwa na ububu alipopewa taarifa za kwamba mkewe Elizabeth atapata mimba katika uzee wake, na alipobisha alipigwa na ububu. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Mungu kwa njia ya tukio, na akawa anamuonyesha kwamba mimi ndiye Mungu ambaye ninapokuwa nimesema jambo langu lazima litokee. Lakini pia tunaona wakati Yesu anamwita Paulo kwa ajili ya kuwa mtumishi wake, kuna tukio linafahamika litokea wakiwa wanatoka sasa Yerusalem kina Paulo, wakati wakitumia sana jina la Sauli, wanapokwenda sasa Dameski kwa lengo la kwenda kuwaburuza watu wa njia ile au watu waliookoka. Tunafahamu kabisa tukio lililotokea ambalo walitokewa na mwanga mkali sana. Pale pale Sauli akawa amepigwa mweleka, na alipopigwa mweleka akakaa pale chini. Baadaye akasikia sauti inamwambia, Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi? Alipotaka kujua kwamba ni nini kinachotokea, alipewa sauti ya kwamba mimi Yesu, mimi Bwana unayeniudhi. Kwa hiyo Sauli anapokuwa anawapiga Wakristo, anapokuwa anapiga watu waliomwamini Yesu Kristo, tafsiri yake ilikuwa ni kwamba alikuwa anamgusa Yesu mwenyewe. Kwa ile tukio la Paulo kupigwa mweleka, ilikuwa ni sauti ya Mungu kwamba Bwana, ninakutaka, badilika maisha yako, ingia kwenye utumishi. Kwa hiyo unaona kabisa pale Mungu alikuwa anasema jambo fulani. Lakini yapo matukio mbalimbali. Kwa mfano siku ile Yesu alipokuwa amemuomba Petro, walipokuwa katika bahari pale wanavua samaki, Petro na wenzake wavuvi wamevua usiku kucha, lakini samaki hawakupatikana. Na kwa kawaida samaki hawavuliwi mchana. Sasa wakati wanatengeneza nyavu zao zile wanazisafisha ili waweze kuondoka, Yesu akawa amewatokea pale, akaomba mtumbwi wao pale au boti yao aweze kuitumia kwa ajili ya kufundishia, na walipokuwa wamemaliza akawaambia kwamba sasa twekeni mitumbwi yenu hadi kwenye kilindi pale ili waweze kuvua samaki. Petro alipata shida kidogo, lakini baadaye aliamua kutii na akafuata kama Yesu alivyokuwa anasema kwamba kilichotokea yalikuwa ni maajabu. Samaki waliopatikana walikuwa ni wengi wakubwa kuliko samaki ambao wanapatikana katika majira yale ambayo huwa ni majira ya kuvua samaki, na Petro mwenyewe alishangaa sana. Sasa lile lilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa linatumika kuwadhihirishia ya kwamba Yesu sio wa kawaida, na ni mtu ana kitu maalum kwa majira na nyakati zile. Na ni kutokea hapo Yesu akawa ameongea na Petro na wenzake kwa habari ya utumishi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba lile tukio lilikuwa ni sauti ya Mungu ambayo alikuwa anasema na watu wake au anasema na wengine. Haya mambo yapo hata leo. Mungu anasema na sisi kwa njia ya matukio. Matukio yanapokupata, hebu pata muda wa kutafakari na kujiuliza, Mungu anasema nini na mimi? Kwa sababu Mungu nyakati zote Biblia inasema hajajiacha pasipo ushuhuda. Namna nyingine ambayo Mungu anasema na watu wake au na wanadamu ni njia ya kupitia mapito na nyakati ngumu. Mapito na nyakati ngumu huwa ni sauti ya Mungu. Mungu huwa anasema na watu wake kupitia mapito na nyakati ngumu. Tunaona katika Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya, tunaona na watu wa Mungu ambao walipitia nyakati ngumu, lakini mwisho wa siku zile nyakati zilikuwa ni ujumbe ambao Mungu alikuwa anasema nao. Naona alikuwa anasema nao. Tunapoanza kwenye kitabu cha Mwanzo tunakutana na habari ya Yusufu. Yusufu ambaye aliuzwa na ndugu zake, alikataliwa na ndugu zake, amefika kule utumwani, amekaa kule, anaenda kwenye ile nyumba ya Potifa, anasingiziwa kwamba amebaka. Kutoka hapo anapelekwa gerezani, kutoka hapo anakaa gerezani, lakini mwisho wa siku tunamuona huyu mtu anakuja kutoka, na anapotoka anaingia moja kwa moja kuwa kiongozi wa taifa kubwa, taifa lenye ngumu kwa majira na nyakati zile. Lakini sasa yale matukio Mungu alikuwa kazini, kwa sababu unapokuja kusoma Zaburi ya 105 mstari wa 17 hadi wa 20, Biblia inaanza kuonyesha jinsi kwamba yale matukio ambayo Yusufu aliyapitia, Mungu alikuwa kazini. Biblia inasema hivi, alimpeleka mtu mbele yao. Yusufu aliuzwa utumwani, walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma, hata wakati wa kuadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Mfalme alituma watu wakamfungua, mkuu akamwachisha, akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake. Sasa andiko linasema Mungu alimpeleka Yusufu mbele yao, yani alimtanguliza Yusufu Misri. Sasa kumtanguliza Yusufu Misri haikuwa rahisi, halikuwa ni jambo ambalo unasema kwamba labda amemkatia tiketi akampeleka kule Misri. Hapana, Yusufu ameenda Misri kwa njia ya magumu, kwa njia ya mapito, kwa njia ya kuchukiwa, kwa njia ya kuteswa, kwa njia ya kuuzwa, kwa njia ya kusingiziwa. Kwa hiyo amefika Misri, amekaa kule, na yale mambo aliyokuwa anapitia yale magumu, asingeweza kufikiri kwamba Mungu alikuwa anasema naye. Lakini yale mapito magumu ilikuwa ni lugha ya Mungu ya kumwita na kumwandaa kwa ajili ya kusudi kubwa sana. Ni nini ambacho tunakipata hapo? Tunakipata kitu cha kuona kabisa ya kwamba nyakati ngumu pia huwa ni lugha na sauti ya Mungu. Yusufu baadaye anakuja kulitambua hilo. Wakati ule mchakato wa Wa Yusufu kufanywa kuwa mtu mkubwa wa pili kwa mamlaka katika nchi ya Misri, Biblia inasema kwamba Mungu aliamuru njaa, aliamuru njaa itokee. Kwa tukio la njaa pia lilikuwa ni sauti ya Mungu ya kwamba niko kazini. Ile njaa ikasambaa ikafika mahali ambapo ili watu walimaliza vyakula na Misri tu ndio kukawa na chakula. Kwa hiyo inabidi hawa watu watoke katika mahali walikoenda wakanunua chakula. Ndugu zake Yusufu wakajikuta na wenyewe wanaenda kununua chakula kule. Wanakutana na Yusufu, wanashindwa kumtambua. Mwisho wa siku Yusufu anakuja kujitambulisha mbele za wale watu. Na anapojitambulisha anatumia maneno ambayo unaona kabisa amefahamu kwamba yale mapito yalikuwa ni Mungu anatenda. Anasema kwamba si nyinyi mlionipeleka huku, bali Mungu alifanya mipango na makusudi yake niweze kuja hapa. Ni kweli hawa ndugu ndio walimuuza, lakini yeye anasema sio nyinyi bali ni Mungu alinipeleka. Sasa Mungu alimpeleka kwa namna gani? Ni kwa njia ya yale mapito magumu. Kwa hiyo mambo magumu huwa ni sauti ya Mungu. Na tunasema tunapopita katika mambo magumu huwa kuna tafsiri yake. Kuna tafsiri ya ugumu, kuna tafsiri ya mapito. Na tafsiri ya mambo magumu huwa iko katika mambo makubwa yafuatayo. Ugumu kwa mara nyingine huwa unamaanisha ni upinzani wa shetani. Unapopitia nyakati ngumu, inawezekana kabisa kwamba shetani yuko kazini, anataka kuzuia kile kitu ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako. Tunaposoma maisha ya utumishi wa manabii katika Agano la Kale na maisha ya mitume na watumishi wengine katika Agano Jipya, tunakutana na upinzani wa aina mbalimbali katika kazi ya Mungu. Manabii wa kweli walikutana na upinzani mzito, hata wengine walikufa kwa kusimamia wito mkuu waliokuwa wamepewa na Mungu. Walipita katika mambo magumu. Mapokeo yanasimulia kwamba nabii kwa mfano Isaya, yeye aliuawa kwa kukatwa na msumeno. Yalikuwa ni mambo magumu sana. Yeremia alikutana na upinzani mkubwa sana kutoka kwa wafalme waliokuwa wamepoteza dira na kuasi maongezi ya Mungu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba upinzani huwa ni tafsiri inaonyesha kwamba ni ugumu ule umetokana na upinzani kutoka kwa Ibilisi Shetani. Unaposoma katika kitabu cha Tesalonike wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 18, Mtume Paulo anasema, kwa hiyo nilitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani alinizuia. Kwa hiyo katika mchakato wa Paulo kwenda kufanya kazi ya Mungu eneo fulani, alikutana na upinzani. Ule upinzani au ule ugumu, tafsiri yake ni kwamba shetani yupo kazini. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko na kwa ushahidi kutoka maisha ya watumishi wa Mungu katika Biblia na katika historia ya kazi ya Mungu, utagundua kwamba ugumu unapotokea huwa ni lugha ya Mungu kwamba upo upinzani wa mpango na makusudi ya Mungu. Hivyo silaha kubwa katika ugumu ni kumpinga shetani kwa njia ya maombi. Neno la Mungu linasema, mkaribieni Mungu naye atakaribia ninyi, mpingeni shetani naye atawakimbia. Yakobo sura ya 4 na mstari wa 7. Kwa tafsiri ya kwanza ya ugumu na upinzani ya ugumu ni kwamba kuna upinzani kutoka kwa shetani. Lakini tafsiri ya pili, tunapopita katika mambo magumu, huwa ni kwamba sio wakati. Unaweza kuwa unashughulika na jambo ambalo sio wakati wa Mungu. Tunasema ugumu katika mambo mbalimbali katika maisha ya huduma na utumishi unaweza kumaanisha pia kuwa sio wakati wa Mungu kwa jambo hilo. Ni jambo zuri, lakini sio wakati wa Mungu. Kalenda ya Mungu ya utendaji ikifika, hakuna upinzani unaoweza kuzuia jambo la Mungu. Ikifika ratiba ya Mungu, hata upinzani hutumika kulifanikisha jambo la Mungu. Kwa hiyo tafsiri nyingine ni kwamba ugumu huwa unaonyesha kwamba sio wakati wa Mungu. Upinzani huwa unaonyesha kwamba sio wakati wa Mungu. Lakini pia swala la ugumu na mapito tunakuwa tunayapitia huwa ni sauti ya Mungu, ambayo tafsiri yake nyingine ni kwamba upo katika shule ya Mungu, anawafundisha wengine kupitia wewe. Ile shule ya Mungu huwa ipo kwa ajili ya kutufundisha sisi, lakini pia ipo kwa ajili ya kuwafundisha watu wengine. Katika Zaburi ya 119 mstari wa 71, Daudi anasema, ilikuwa vyema kwamba naliteswa nipate kujifunza amri za Mungu.
Kwa kuna mapito ambayo huwa yapo kwa ajili ya kututengeneza, kwa ajili ya kutunyosha, kwa ajili ya kutuweka sawa. Ile ni sauti ya Mungu unapopita anakuambia, mwanangu, mimi ninaendelea kukutengeneza na kufinyanga ili ufae kabisa katika kazi na makusudi ambayo Mungu ameyaweka. Kwa hiyo usiwe na tafsiri hasi kila unapokuwa umepita katika nyakati ngumu. Wakati mwingine tambua kabisa ya kwamba hapa Mungu anasema na mimi, ya kwamba ananikomaza, ananiandaa kwa ajili ya nyajibu nyingine ambazo Mungu amezikusudia. Lakini tafsiri nyingine ya ugumu na mapito huwa ni kwamba uko nje ya makusudi ya Mungu. Sasa hili ndilo ambalo watu wengi sana huwa wanasimama nalo. Mtu anapopita katika mapito, anapita katika nyakati ngumu, tafsiri ambayo huwa inakuja kwa haraka ya watu wengi huwa ni kwamba uko nje ya mpango na makusudi ya Mungu. Kwa hiyo hii huwa inatumika sana. Ni kweli Biblia inatufundisha, inatuonyesha ya kwamba Mungu huachilia mapigo, huachilia ghadhabu, huachilia vitu kadha wa kadha mtu anapokuwa ametoka katika mpango na makusudi ya Mungu. Kwa hiyo ni kweli kabisa Mungu anaweza akaachilia adhabu au ghadhabu. Na hiyo imetokea mara nyingi sana katika maisha na historia ya wana wa Israeli. Walipokuwa wamemwacha Mungu, aliruhusu wapigwe, aliruhusu wakutane na matukio magumu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa nje ya mpango na makusudi ya Mungu. Kwa hiyo ile ni sauti au lugha ya Mungu ya kuonyesha kwamba wewe uko nje na mpango na makusudi ya Mungu. Kwa hiyo ugumu, upinzani, mapito magumu huwa ni sauti ya Mungu, lakini tafsiri yake iwe katika mambo makubwa manne ambayo tumejifunza. Jambo la kwanza, ugumu ina maana ni upinzani kutoka kwa shetani. Jambo la pili, ugumu ina maana ya kwamba sio wakati wa Mungu. Ugumu una maana ya kwamba Mungu anakutengeneza uko katika shule ya Mungu. Ugumu wakati mwingine huwa unaonyesha ya kwamba uko nje na mpango na makusudi ya Mungu. Na mara zote tunapopita katika nyakati hizi ngumu, kinachohitajika huwa ni kutulia mbele za Mungu ili tuweze kupata neema ya kujua ya kwamba hiki kitu maana yake nini. Kwa hiyo Mungu anasema na watu wake kwa njia mbalimbali, na njia mojawapo ni mambo haya magumu. Mungu akubariki. Tuendelea kujifunza juu ya namna mbalimbali ambazo Mungu anasema na watu wake. Endelea kufuatilia, endelea kuingia katika akaunti zetu za YouTube, endelea kuingia Facebook na Instagram na TikTok ili kuendelea kupata mafundisho neno la Mungu katika Spiritual Menu. Mungu akubariki. Tuendelee kuwasiliana kwa namna hii. Mungu akubariki. Tutakutana tena kipindi kingine.